Uhali gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Mange Kimambi, Elizabeth Michael Lulu na Hamisa mwana wa Mobeto. Moja ya posti, moja ya ujumbe ambao aliuandika Lulu kupitia ukurasa wake huu wa Instagram kwenye komenti ni ujumbe ambao umemchukiza sana Mange Kimambi baada tu ya Lulu kuyaita magari ya wenzake mabati. Ameweza kuliita Range ya Hamisa ni bati baada ya mdau mmoja kwenda kukomenti kwenye ukurasa wake huu wa Instagram akisema kwamba Range ya Hamisa inakutoa roho, imebidi umposti mtoto. Yani Range ya Hamisa imemtoa roho, imebidi amposti mtoto. Huku Lulu akija kumjibu mdau huyo akisema kwamba wanapenda kujipa umuhimu hao, akaweka emoji za kucheka zedi, nadhani alimaanisha zawadi. Wanahisi kila mtu ni mfuasi wa mabati, kenge wengine sehemu zetu za kutugugwa ni ardhi huko, wanaweza kufa, tumenunua mpaka wanapolala. Mixa, hebu nitolee janaba siku kama ya leo. Unaambiwa wao kuwa Google sio mafuansi wa mabati, yani sio mashabiki wa kununua, sio wapenzi wa kununua mabati. Yani gari kama ile ya Hamisa Mobeto, ile Range, Lulu anaiita bati. Kitendo hiki kimemchukiza sana, kimemchukiza sana Mange Kimambi na kuja kuandika moja ya ujumbe mrefu sana akielezea kwa nini Lulu anasema eti yeye ananunua ardhi sana. Sasa kitendo hicho kimemchukiza sana, amekuja kuandika moja ya ujumbe mrefu sana kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Amekuja akasema kwamba huyu naye, yani hicho kijumba cha kujengewa na Captain Komba ndo bado ana flex nacho hadi leo. Yani Lulu angejua kuwa kila anapotaja ardhi wenzake tunachokiona ni kitoto under age kinapapasa ule utumbo wa Komba, angekuwa hasemi. Akaendelea kwa kusema kwamba yani akiongelea ardhi mtu anaweza sema ana majumba au ana appointment, kumbe ni kajumba ka Captain Komba, ndo maana ana fix nako paka leo 2023. Kweli siku Hamisa akitupostia mjengo wake na hisi atasema tukamgugo mbinguni, sio ardhi tena. Akiweka emoji za kukodoa macho. Si mnawajua watu wa design hii wanavyojua kusogeza go posti. Ngojeni siku Misa atupostie jumba lake, utasikia wanadhani kila mtu anapenda mentality things, sisi wengine mkatugugo mbinguni. Akaendelea kwa kusema kwamba yani kajibu kwa hasira hadi mtu unaona kabisa anaumia roho. Akaweka emoji za kucheka, ila lazima aumie maana kaolewa na MD, ila alichoambulia ni kuishi kwenye nyumba yake. Jamaa sio boya, yani Majizo na Diamond Platnumz utasema baba mmoja mama mmoja. Mwanamke ataenjoy akiwa nao, ila cha maana hatakuja kufanya, yani hatafanya kabisa. Yani wale wanaume wawili ni wa kuwaogopa kama ukoma. Mwanamke utakula go time, utazalishwa, utaishi naye kwenye jumba lake, ila siku vikiisha utajikuta kimaisha uko pale pale ulipokuwa siku umekutana nao. So Lulu ana stress akiwaona wenzake walio nje wanasonga, yeye baada ya miaka 10 na ushe na Majizo alichoongeza ni high life in life, ni kiduka cha nguo na sajari ya USD dola 2000 India. Lazima atokwe povu jamani. Akaweka emoji za kucheka. Hamisa, be careful. Be care. Mama kwa wivu huyo huyo hachelewi kukuumizia mtoto, na vile ndo roho ya baba yake. Kuwa makini kwa kweli. Moja ya ujumbe ambao ameuandika Mange wa Kimambi kupitia ukurasa wake huu wa Instagram, anakuambia Hamisa mwana wa Mobeto, kuwa makini. Siku Hamisa akitupostia mjengo wake, unaambiwa mjengo huo do ni balaa, ni balaa, ni balaa kubwa sana, yani ni noma noma.
Lakini maoni yamekuwa ni mengi, kila mmoja anazungumzia maoni hayo, kila mmoja anazungumza kuhusiana na ujumbe huu ambao ameuandika Mange Kimambi, na sisi tutadodosa komenti mbili tatu ambazo tutazifikia kwa uharaka zaidi. Huyu hapa yeye akaja akaandika maoni yake akasema, nyumba yenyewe ipo Salanga dada yangu. Lakini Mange Kimambi akamtagi Rosy Sweetbet akasema kwamba kwa kweli hizi anazotupigiaga kuhusu nyumba nilizani iko Masaki au Mikocheni jamani. Lakini huyu akaja akasema kwamba yani nilisahau kama wameshia baba watoto. Akaweka emoji za kucheka, mapovu lazima yamtoke jamani. Lakini huyu hapa akasema kwamba Zari alisema magari kila mwanamke anaweza, ila nyumba sio wote, so congratulations Lulu. Unaambiwa Zarina alisema magari kila mwanamke anaweza, ila sio kwa nyumba. Afu kisha akampost akampa hongera zake Elizabeth Michael Lulu. Andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.